Umaskini ni ile hali ambayo mtu anashindwa kupata mahitaji yake au anashindwa kukidhi yale mahitaji yake ya msingi ya kimaisha. Yaani kuanzia malazi duni, chakula duni, huduma za kiafya zinakuwa duni, yaani anashindwa kukidhi yale mahitaji yake muhimu ya maisha. Sasa hakuna mtu anayependa kuwa maskini, lakini kutokana na tabia au kutokana na mazingira ambayo tunaishi, watu wengi wamekuwa wakijikuta kwenye wimbi la umaskini. Sasa leo tutakwenda kuangalia tabia zitakazo kufanya uendelee kuwa maskini. Tabia ya kwanza, kutohitaji elimu ya fedha. Elimu ya fedha ni msingi wa kwanza kwa kupata mafanikio. Bila elimu ya fedha hauwezi kuondoka kutoka kwenye wimbi la umaskini. Kama unahitaji utoke kwenye wimbi la umaskini, ni lazima utafute elimu ya fedha. Ujue jinsi ya kuzitafuta pesa, jinsi ya kuzihifadhi au kuweka akiba na jinsi ya kuzitumia. Ukiwa navyo hivyo vitu vitatu, ni hakika utakuwa umepata mwanzo mzuri wa kuondoka kwenye wimbi la umaskini. Lakini kama utopata vitu hivyo vitatu, itakuwa ni vigumu sana kutoka kwenye wimbi la umaskini. Kama unahitaji kutoka kwenye wimbi la umaskini kwenda kwenye mafanikio au kwenda kwenye utajiri, hakikisha unatafuta vitu hivyo vitatu: jinsi ya kutafuta pesa, jinsi ya kuhifadhi au kuweka akiba na jinsi ya kutumia. Tabia pili, unapenda sana kusaidiwa pesa kuliko mawazo au ushauri kuhusu mafanikio. Watu wengi anapokutana na mtu tajiri, mfano huenda hata wewe nikikupa chance ya kukutana labda na Mo au Dangote, kitu cha kwanza utakachofikiria au utakachoweka kwenye ufahamu wako, utawaza atakusaidia pesa. Unaweza kwamba labda atakupatia milioni 10 au milioni 15 ili uweze kuanzisha biashara, kitu ambacho si kizuri wala si chenye faida kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza ambacho unapaswa kuomba kwa mtu aliyefanikiwa ni ushauri au mawazo. Unamuuliza ni mbinu zipi unaweza kuzitumia ili kufanikiwa. Usijenge fikra kwamba ukikutana na tajiri atakusaidia pesa. Usipende kusaidiwa fedha, penda kusaidiwa mawazo. Ukipata msingi huo au ukipata tabia hiyo, hakika utaweza kuondoka kwenye umaskini. Tabia tatu, kuwa na mtazamo hasi kuhusu mafanikio. Wengi wanasema kwamba waliofanikiwa ni Freemason au wamekwenda kwa waganga wa kienyeji au ana roho mbaya au amezaliwa akiwa ameshapangiwa kufanikiwa, kitu ambacho si cha kweli. Hakuna aliyezaliwa akiwa na mafanikio. Mafanikio yanatafutwa hapa duniani na unaweza kuyatafuta na ukapata. So kitu cha kufanya, tafuta mafanikio utayapata. Tabia nne, kama unapenda starehe kuliko kufanya kazi, itakuwa ni vigumu sana kutoboa. Huo ndio ukweli, wala haupingwi. Hakikisha unapenda kufanya kazi kuliko kupenda starehe. Starehe inatumia pesa wakati kazi inakuingizia pesa. So hakikisha unapenda kufanya kazi kuliko kupenda starehe. Endapo utaachana na starehe na ukapenda kufanya kazi, moja kwa moja utakuwa umeanza kuyafikia mafanikio. Lakini pia tabia tano, kutokujali muda. Kama una tabia kutokujali muda, yani we sehemu yote ile unaweza kwenda tu hujali muda wala huangalii muda, unatumia muda kwa mambo yasiyokuwa na msingi, itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Kama unataka kufanikiwa, hakikisha unajali sana muda.